إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، أيها المؤمنون، baada ya kumhimidi Allah jalla wa ala na kumwombea ziada ya rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika masiku ambayo sehemu kubwa ya ulimwengu wa Uislamu wameajalia ni masiku ya kumbukizi na mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikawa kila mmoja anatumia masiku haya kwa namna ya kumuelezea Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, namna gani alikuwa, akhlaqi zake, da'wa yake na mambo mengine yanayofanana na haya. Upande wa pili pakawa na mvutano kwamba inafaa haifai kufanya hivyo, lakini jambo la msingi ambalo mimi nataka nilikumbushe nafsi yangu pamoja na kuwakumbusha waumini kwamba masiku haya yawe ni sehemu ya kukithirisha hasanati zetu, na yasiwe masiku haya ni chachu ya kuongeza sayiati zetu, madhambi yetu. Kuna mambo ambayo yanafanyika, mimi natamani kama Allah atanipa taufiki mimi mwenyewe au atampa taufiki mtu yeyote mwingine awaye, paandikwe kitabu kinachozungumzia almunkarat alwaqi'a fi ayami almaulid, maovu yanayotuka katika masiku haya ya maulidi. Tumefikia kusema hayo sababu nina yakini kabisa kuna vitu vinafanyika kwenye matukio haya ya maulidi, si tu kuwa vinamnyanyua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali vinapelekea kumchukizisha Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwenye jamii na kwenye nafsi za watu.
Bali mengineyo yanakuwa ni kero kwa wale wenye kumjua Allah tabaraka wa taala na wale wenye kumjua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mfano, miongoni mwa maneno ambayo amenukuliwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, anasema iyyakum waljulusu ala turqat, tahadharini. Iyyakum kalimatu tahdhir, tahadharini, komeni, jizuieni. Waljulusu ala turqat, na kukaa kwenye maeneo ya njia za watu. Qalu araita ya Rasul Allah in kana la budda fa'ilan. Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, unaonaje ewe mjumbe wa Allah ikiwa tumelazimika kuwepo katika njia kama hizo? Qala sallallahu alaihi wasallam, u'tu tariqa haqqahu, mkilazimika kuwepo katika hizo njia, zipeni njia haki zake, toeni haki za njia. Kwenye miji yetu walillahi alhamdu wal minna, ni miji ambayo ina Waislamu wengi, kiasili ni miji ya Kiislamu, lakini na nchi yetu pamoja na serikali yetu inaheshimu vitu vya dini. Kwa inapotokea jambo linanasibishwa na dini, basi serikali huwa inatoa mchango wake kuheshimu hisia za watu wenye dini. Sasa inafikia wakati kwenye kumuadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, barabara kubwa inayopita watu inafungwa wiki nzima, watu wapite wapi? Alafu wakati huu mnaifunga hii barabara, mnafanya nini? Panazalikana adha kubwa, kero kubwa ya njia. Bahati mbaya, baadhi ya maeneo ni maeneo ya biashara, ni maeneo ya biashara ambayo watu wanafanya kazi maeneo yale. Wiki nzima watu wamewazuiwa kufanya kazi. Huko ni kumpandisha mtume au kumchukizisha mtume kwa watu. Si haya tu, lakini inatokea katika mazingira kama haya, pamewekwa sehemu maspika, yamefunguliwa sauti mpaka mwisho, pana maulidi ya kina mama, MC ni mwanamke, anatangaza, anatoa sauti, milango inasomwa, wanaosoma ni wanawake, kwa sauti inafika mbali. Wala takhdhana bilqawli fayatmaa alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa. Ikitokea mmelazimika kuongea, basi msilainishe sauti, mkatia maradhi kwa mtu ambaye ana maradhi kwenye nyoyo, na wanaume wote wana maradhi ya sauti za wanawake, na inaposomwa huwa inasomwa kwa sauti ile ya kubana, sallallahu ala Muhammad, mtoto wa kike anasoma sauti ina ni kumnyanyua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nimesema na thamani, lau kama mimi nitawafikiwa au mwingine atawafikiwa atakayesikia sauti hii, paandikwe maandishi. Hizi ni katika munkarati zinazofanyika kwenye hafla za maulidi. Bighadhi nadhari maulidi ipo haipo, mjadala uendelee, lakini hizi ni munkarati ambazo tunawafikiana wote, hii ni haramu. Sasa ikitokea kwenye hafla za kumnyanyua mtume, tunakwenda kumnyanyua mtume kwa muharramat, hii sio katika haki, ikhwani fil iman. Sambamba na hili, inapotokea tunamnyanyua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tusisahau kuwanyanyua masahaba wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Tusisahau kuwanyanyua masahaba wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na katika jumla ya kumnyanyua Mtume sallallahu alaihi wasallam ni pamoja na kuwanyanyua wake za Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hii ni amana aliyotuachia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Anaondoka duniani anasema, udhakirukumullah ahla baiti, ninakukumbusheni kwa ajili ya Allah watu wa familia yangu. Udhakirukumullah ahla baiti, udhakirukumullah ahla baiti. Ahlu baiti rajul awwal ma yakunu hum zawjatuhu, watu wa familia ya mtu kwa itilaki ya Qur'an, wa mwanzo wanaoingia ni wake zake. Kwa itilaki ya Qur'an katika sura Al-Ahzab na katika sura Hud, Allah Jalla wa Ala amewataja manabii wake Alafu akawataja ahlu baiti wa manabii, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bait wa yutahhirakum tathhira. Naam, siyaqi aya hii katika suratul Ahzab imeanzia kuanzia ya nisaa an-nabii lastunna ka ahadin min an-nisa'i in ittaqaytunna fala takhda'na bil qawl. Akasema ya nisaa an-nabii, akataja ahkamu za wake za mtume, wake za mtume, wake za mtume. Hitimisho lake akasema innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt. Haiwezekani ikawa aya 3, 4, 5 zilizotangulia zinataja ahkamu za wake za mtume, wake za mtume, wake za mtume, hitimisho lake liwatenge wake za mtume, alafu wakusudiwa watu wengine kinyume na wake za mtume. Allah alipokuwa anamzungumzisha Ibrahim alayhi salam kwenye kadhia ya kumpa bishara njema atapata mtoto, akamwambia mke wake Ibrahim kwamba wewe utapata mtoto. Yule mama akasema aalidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykhan in hadha la shay'un ajib. Allah akamjibu akamwambia ataajabina min amri llah rahmatullahi wa barakatuhu alaykum ahla albayt. Aalidu wa ana ajuzun, hivi inawezekana mimi nikazaa hali ya kuwa mimi ni mwanamke mtu mzima? Wa hadha ba'li shaykha, hata huyu mume wangu naye ni mzee sana, tuzae uzeeni. Malaika wakamjibu mama yetu Sara alayha salam, wakamwambia ataajabina min amri llah, unastaajabu na amri ya Allah wewe kupata mtoto? Rahmatullahi wa barakatuhu alaykum ahla albayt, rehma za Allah na baraka zake ziwe juu yenu enyi watu wa nyumba ya Ibrahim. Aliyekuwa anahutubiwa hapa ni mama yetu Sara alayhi salam, ameitwa ni katika ahlul bait. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia wakati anaondoka juu ya masahaba wake na juu ya wake zake, katika adila mbalimbali za Qur'an pamoja na adila mbalimbali za Sunna zimekuja kutaja nafasi ya masahaba wa Mtume Muhammad pamoja na wake za Mtume Muhammad. Wakati sisi tunamuadhimisha Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tukaacha masahaba wake wanadhalilishwa, tukaacha wake zake wanadhalilishwa, itakuwa bado hatujamtetea Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kharaja min ad-dunya wa huwa radin alayhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameondoka duniani akiwa radhi na masahaba wake, akiwa radhi na wake zake. Fi sahihain min hadith Abdullah ibn Mas'ud, imekuja ndani ya Bukhari na Muslim simulizi la Abdullah ibn Mas'ud, radhi za Allah mtukufu ziwe juu yake, anasema Abdullah ibn Mas'ud, anna Allah nadhara fi qulubi al-ibad, hakika ya Allah mtukufu alitizama katika nyoyo za waja, fawajada qalba Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam khaira qulubi al-ibad, akaupata akauona moyo wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ndio moyo bora kabisa kuliko nyoyo za waja wengine wote. Fastafahu linafsihi, akamteua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili awe mhudumu wa dini yake. Wabtaathahu birisalatihi, na Allah akamchagua akampeleka mtume kwa ajili ya risala yake. Thumma nadhara fi qulubi al-ibad, kisha baada ya hapo akatizama tena katika nyoyo za waja, baada qalbi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, baada ya moyo wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, fawajada quluba ashabihi khaira qulubi al-ibad, akaona nyoyo za masahaba wake ndio nyoyo bora katika nyoyo za waja. Faja'alahum wuzaraa nabiyihi, akawajalia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo mawaziri wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, yuqatiluna ala dinihi, wakawa wanapambana hao masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kumtetea Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Alipothibitisha Allah jalla jalaluhu ma'iyatu nabiyihi sallallahu alaihi wasallam ma'a sahabatihi, hadha kafin fi tabaqa as-sahaba, fi mizati tabaqati as-sahaba. Alipothibitisha Allah jalla wa ala upamoja wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, hii peke yake inatosha kuonyesha hili tabaka ni tabaka bora kwa ajili ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Muhammadu Rasulullahi walladhina ma'ahu Man hum ma'a nabii sallallahu alaihi wasallam? Huyu ni Muhammad mtume wa Allah na wale waliokuwa pamoja naye, Abu Bakari wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqiyati sahabati radiyallahu ta'ala anhu. Huyu ni mtume wa Allah Muhammad na wale waliokuwa pamoja naye. Annabiyu la yakunu ma'al fujjar wala yakunu ma'al kuffar. Mtume hawi pamoja na watu waovu, mtume hawi pamoja na watu makafiri. Allah aliposema walladhina ma'ahu, na wale waliokuwa pamoja na mtume, akataja sifa zao, ashiddau ala al-kufari ruhamau bainahum. Hawa wako pamoja na mtume qalban wa qaliba. Ashiddau ala al-kufar, ni wakali kwa makafiri, ruhamau bainahum, wanahurumiana wao kwa wao. Tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwan. Lau kama mimi na wewe tungetajiwa maneno haya, tarahum ruk'an sujadan, le yarkauna ma'an wa yasjuduna ma'an, limadha? Yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwan. Ruku'uhum sujuduhum libtighai ridwanillah. Allah athibitisha na kukubali matendo yao kwa kusema wanarukuu kwa pamoja, wanasujudu kwa pamoja, wanasali kwa pamoja. Lengo lao, dhamira yao, ikhlasi yao, wanatafuta fadhila kutoka kwa Allah na radhi zake. Allah anakubali matendo ya masahaba kwamba kuswali kwao walikuwa wanaswali kwa kutafuta radhi za Allah. Mtu ambaye amesemewa hivyo na Allah, alafu unamletea mkoshole, nani anayefeli? Hawa watu ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwan, wanarukuu kwa pamoja, wanasujudu kwa pamoja kwa kutafuta radhi za Allah. Ikhwani fil iman, Allah jalla wa ala amezitaja hizi radhi za Allah kwa masahaba wake kwenye aya mbili ndani ya Qur'an, sura mbili tofauti, amewataja hawa kuwa yeye yuko radhi nao na wao wamemridhia. Aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, laqad radiya Allahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata 'alayhim wa athabahum fathan qariba. Laqad radiya Allahu 'anil mu'minin, Allah amekwisha kuwaridhia waumini, umumu ya waumini, lakini hususi ya tabaka fulani maalum. Asema idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, pale ambapo waliweka kiapo cha utiifu kwako chini ya mti, ilikuwa ni katika bai'atu Ridwan. Wale wote walioshiriki katika bai'atu Ridwan, Allah akawatangazia kuwa yupo radhi nao. Idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim, Allah kajua ukweli ulioko ndani ya nyoyo zao. Hawa ni watu wasafi wa moyo, wa kweli wa moyo. Faanzala sakinata alaihim, ule wakati na lile tukio lilikuwa ni tukio zito, lilileta changamoto kubwa baina ya mtume na masahaba wake. Allah anasema fa'alima ma fi qulubihim faanzala sakinata alaihim, Allah kateremsha utulivu wake katika nyoyo za masahaba. Wa athabahum fathan qariba, akawapa ahadi ya ushindi ambao upo karibu, fathu Khaybar. Wasabiquna alawwalun, na wale wa mwanzo waliotangulia, min almuhajirin wal ansar, katika muhajirin na ansar, walladhina tabauhum biihsani, na wale wote waliofuata wao kwa wema, radiyallahu anhum, Allah yuko radhi na wao. Nahnu narda liman radiyallahu anhu, sisi tupo radhi na yule aliyeridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kawaridhia masahaba wake, masahaba wa mtume wake, na sisi tunatakiwa tuwaridhie, na ndio maana kila akitajwa mmoja katika masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam tunasema radhiyallahu anhu. Ikhwan, ukiweza kujidondosha tabaka la masahaba wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umefanikiwa kuharibu Uislamu wote. Hatukumjua Allah, hatukumjua mtume, hatukujua Qur'an, hatukujua hadithi. Sababu hakuna mmoja kati yetu sisi ambaye kamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio sisi wa leo, hata wa jana, hata wa juzi, miaka 1400 iliyopita Ukitoa hiki kipindi cha miaka 46 hii, ukitoa hii 1400 46 47, wale watu wa mwanzo ambao waliweza kumshuhudia mtume, ukitoa kizazi hiki cha miaka kama 100, wengine wote si hatujawahi kumwona mtume wala hatujawahi kumshuhudia. Lakini kupitia uadilifu wa masahaba tumemjua mtume, tumejua Qur'ani, tumemjua Allah, tumejua hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeweza kuishi Kiislamu kwa sababu ya uadilifu wa tabaka la masahaba. Wao ndio walituambia huyu mtume, wakatuambia hii ni Qur'an, wakatuambia haya ni maneno ya Allah, haya ni maneno ya mtume. Kwa uaminifu mkubwa wakatufundisha namna ya kuabudu, wakatufundisha namna ya tauhid, wakatufundisha namna ya ibada mbalimbali. Hawa ndio ambao waliishi na mtume. Tukiwadondosha hawa, tumedondosha Uislamu wote. Wasita wa baina ya umma na dini, wasita baina umma na mtume, wasita baina umma na Qur'an, ni masahaba wa mtume. Kuchezea tabaka la masahaba ni kuchezea Uislamu. Kutengeneza nadharia kwamba hii tabaka la masahaba walikuwa ni watu makafiri, walikuwa ni watu waovu, walikuwa ni watu wabaya, maana yake Qur'ani itakuwa mbaya, hadithi zitakuwa mbaya. Inakuwaje mtu mbaya akabeba kitu kizuri? Sasa tunamnyanyua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuwanyanyue masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili mtume awe salama na masahaba wake wawe salama, ili Uislamu pia uje kuwa salama. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala imamil mursalin nabiyina Muhammad ibn Abdillah as-sadiq al-amin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'du, fa inna ahsana al-kalami kalamullah, thumma amma ba'du. Ayuha al-mu'minun, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameharamisha kuwatukana masahaba wake, akaharamisha kuwakejeli masahaba wake, akaharamisha kuwasema kwa ubaya masahaba wake. Amepokea al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim rahmatullahi ta'ala alayhima fi sahihayhima min hadith Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam la tasubbu ashabi. Anasimulia sahaba Sa'd ibn Malik ibn Sinan maarufu kwa jina Abu Sa'id al-Khudri, radhi za Allah ziwe juu yake, anasema amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, msiwatukane masahaba wangu. Falau anna ahadakum, laiti kama atatokea mmoja wenu nyinyi msiokuwa masahaba, anfaqa, akatoa mali yake kwenye njia ya Allah, mithla Uhudin, tena akatoa mali nyingi zenye ujazo kama vile mlima wa Uhud, ikawa ni dhahaban, mali hizo ni dhahabu tupu kama vile mlima wa Uhud, ma balagha mudda ahadihim wala nasifa, hawezi akafikia kwenye thawabu na wema hata kibaba kimoja cha mema ya sahaba wala nusu yake. Toeni dhahabu ziwe zina ujazo wa mlima wa Uhud, na Allah akubali infaki hiyo, atakabali kabisa na upate thawabu zinazostahiki. Hauwezi ukafikia mema ya masahaba kibaba kimoja wala nusu yake. Hawa ni watu ambao Allah tabaraka wa taala amewachagua kwa sababu ya kusuhubiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia kwa ajili ya kuilinda dini ya Allah. Katika Sahih Muslim, kama kwa masimulizi ya Abu Sa'id al-Khudri, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema an-nujumu amatan lis-samaa, mkiziona hizi nyota, hizi nyota ndo zimepewa ulinzi wa kuilinda hii mbingu. Fa idha dhahabat an-nujumu ata as-samaa ma yu'ad, hizi nyota siku zikiondoka mbingu itafikiwa na yale yaliyoahidiwa. Idha samau infatarat wa idha samau inshaqqat, aya yote itatimia nyota zikiondoka.
Wa ana amanatun li ashabi, na mimi Muhammad ibn Abdullah Rasulillah nikiondoka, mimi ni mlinzi wa masahaba wangu. Fa idha dhahabtu ata ashabi ma yu'adun, siku nitakapoondoka mimi masahaba wangu watafikwa na yale walioahidiwa. Wa fi'lan ilitokea fitna kubwa sana katika zama za masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa ashabi amanatun li ummati, na masahaba wangu ndio walinzi wa umma wangu. Fa idha dhahaba ashabi ata ummati ma yu'adun, siku masahaba wangu wakiondoka umma wangu utafikwa na yale majanga yaliyokadiriwa kwenye umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, umma ukavurugika vibaya vibaya, kwa sababu amana imeondoka. Tukibakisha mafundisho sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutakuwa sisi ni walinzi wa umma. Tukibakisha mafundisho ya masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakuwa ni sababu ya amana ya umma kubakia salama. Ikhwani fil iman, ilipotokea baina yao shajar, fitna baina masahaba, mtazamo sahihi wetu inatakiwa tujiweke mbali na fitna hizo. Allah alipotaja kundi la Muhajirin, ili kundi bora la masahaba namba moja, lakini akataja kundi la Maansar, kundi la pili kwa ubora katika tabaka la masahaba. Alafu mwisho akasema walladhina ja'u min ba'dihim, na wale waliokuja baada ya hao muhajirina na ansar, yaqulun, huwa wanasema rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, ewe Allah tunakuomba tusamehe sisi na tunakuomba uwasamehe ndugu zetu waliotutangulia katika imani, ambao ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu, ewe Allah tunakuomba usiweke kwenye nyoyo zetu chuki juu ya wale walioamini, umum ya waumini, hususan masahaba Mtume, kwa sababu hao ndio waumini wa mwanzo kabla ya waumini wengine. Usijalie Allah kwenye nyoyo zetu kuwa tuna chuki na masahaba. Hii ndio hali ya waumini wa kweli, wanamuomba Allah awaondoshee vifundo katika nyoyo juu ya masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema Umar ibn Abdul Aziz rahmatullahi ta'ala alayhi, huyu katika makhalifa wa Bani Umayya anazingatiwa ni khalifa wa tano kwa sababu zama za utawala wake palikuwa pana utawala bora kama zama za makhalifa waongofu wanne. Anazingatiwa kuwa ni khalifa wa tano. Amenukuliwa huyu akisema haithu sana Allahu aidiyana an dimaihim, kiasi ambacho Allah jalla waala amelinda mikono yetu isishiriki kwenye kumwaga damu za masahaba wakati wa fitna. Fayajibu alaina an nasuna alsinatana an a'radihim, ni wajibu juu yetu tulinde ndimi zetu kutokana na heshima zao. Kama Allah alivyotusalimisha hatukuingia kwenye fitna iliyotokea kumwaga damu za masahaba, ni wajibu juu yetu tulinde ndimi zetu kutokana na heshima za masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La nadhkuruhum illa biljamil, hatuwataji ila kwa mazuri. Wakitaja masahaba kana kwamba ni watu maasumuna walikuwa hawakosei kabisa. Naam, huu ni msingi wa kiitikadi. Makosa yao tunafumbia macho, tunataja mema yao, kwa sababu mema yao ndio ambayo yanatunufaisha sisi. Makosa yao yanatunufaisha nini? Kutaja makosa masahaba, kutaja kosa la marehemu, unanufaika nini? Mtu ashaliondokea kwenye dunia yake, kaondoka, wewe unaanza kutaja huyu bwana alikuwa kadha kadha kadha, unanufaika nini? Alafu hao ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tubakie katika msingi huu, kwa sababu huu ndio msingi ambao unamuhami Mtume, unaihami dini, unauhami Uislamu. Lakini kufungua mlango wa kuwasema vibaya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwatani na kuwakejeli ni kufungua mlango wa shari katika umma. Nasallallahu tabaraka wa taala an yaj'alana hudatan muhtadin ghayra dhalin wala mudillin. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa jazakumullahu khairan.